Wote kwa kanisa ama iko wapi? Mungu akuinua katika kazi fulani, usichezee hiyo kazi. Inalinda watu yako, boma yako na inakulinda.
Amen.
Ukichezea maisha yako itakwisha.
Yes.
Hata umepewa makanisa sasa ni kama kubembelezwa. Umepewa mama Dorcas ni kama kubembelezwa. Umepewa mama si mama mtaa, mama si nini ni kama kubembelezwa. Utakwisha kama ni kubembelezwa. Wacha mwito iliko ndani yako uifanye kwa mwito.
Amen.
Hata wale wafanye itaanguka.
Haiwezi.
Mimi kuna gari nitoka hapa. Alafu alikuwa anakaa mwingine pale Mauko, mwingine pale Blanda. Washoki kuja wanaambia wachana kale kamzee, wachana kale kajamaa. Ingia hapa, ingia hapa. Na mimi naambia Mungu tena si ishara, tena ishara. Mungu analeta wa
Watu.
Mwingine alikuwa anaambia watu huko mbele huko kwa ile upande ile sema Blanda. Kale kasema baada kama kamekufa. Life.
Yeah.
Si tulikuwa tunaangalia hiyo, tunaangalia Mungu abariki wanaingia kanisani. Waseme tutakufa wakati wa Mungu ikifika tutakufa. Lakini kama hajafika lazima tusimame na ujumbe wa Mungu.
Yeah. Tuna wa Mungu.
Haleluya.
Piga makofi. Amen.
Utapigwa vita hata kwa wakuwekea magugu kwa tumbo kwa miguu, lakini ng'ang'ana.
Amen.
Injili kama hii ni moto inafanya watu wengine wanatoka nje haraka. Mimi nawaambia ukweli.
Amen.
Paulo akajua ole, aliambiwa ole wako kama uhubiri injili, ole kwako ukikataa kazi ya Mungu, ukikataa biashara ya Mungu, ukikataa neno ya Mungu, ukikataa hiyo ujumbe wa Mungu, utakuwa unaua maisha yako. Mungu alitoa ndoto hapa, ameweza kupanga viti akawachana nayo. Alipokuwa analala, mtu akamwamsha usiku akamwambia, umekataa kupanga viti na nikutoka magonjwa fulani, magonjwa fulani, magonjwa fulani, ngoja utaona. Aliamka usiku akalia. Kufika saa 10 karibu na nusu aliamka kuja kupanga viti.
Viti.
Huyo mula huyu sisimame, hajawahi kushuhudia. Akaletewa ndoto, sililetewa. Na yeye alikuwa na biashara, ameweka manguo, ameweka viatu, ikifika saa 8:30 anaanguka. Ikifika saa 9 pesa yake ndio amechukua. Wanapelekwa nyumba na pesa hakuna, viatu hakuna, kila kitu imeenda. Sasa Mungu amemponya, sasa fanya biashara, anza kufanya maendeleo yake. Alafu akatai kwa kiti tu, kupanga kiti. Kuna wenyewe kweli hamfikiri pale Mungu aliwatoa. Naambia mwenzako, wewe unafikiria pale Mungu alikutoa? Mimi nishaona mara hata kuna wengine siku mwaka nyingine waliwacha kwa peke yangu. Mwingine akaamua hata ubiri hata kana mimi akae huko chini huko. Naacha kanisa. Niliangalia nikasema, Mungu uliniita, fanya kazi yako. Amen. Mwingine alikimbia mara moja, mwingine Haleluya.
Amen.
Fanya sehemu yako. Sehemu yako ya kufika Mungu ifanye bila kulazimishwa na fulani na fulani, ni roho yako kwa Mungu. Hao ndio wanachukua media hapa. Na ndio wakati fulani tunakasirika sana kutaka kuja kuhudumia hapa. Iwache ataona tu wenyewe tu. Ile kusudi ilikuwa nataka kutoa hii picha hii, nikabariki kazi yao na watu yao, wataanza kuona mapigo kwa juu.
Nyuma.
Shetani sana anasema, nilikuwa nataka wasiwe media, wacha nipige ile kusudi ile Mungu aliwabariki. Amen.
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 Kuna ndugu hapo walikuwa wazuri. Hata wengine walibarikiwa wakatolewa kwa laana ya magonjwa ya kifo ya mauti. Wakaanza kuomba hapa sana. Mwisho wakaona kwa sawa wanang'ara, wakawacha neno. Wengine wakarudi kwa pombe. Mwingine aliona udongo ikamwambia kuja tukae hapa chini ya udongo. Mapema Na angekufa mapema. Leo ulikuwa unang'ana maua inang'ara hapo, saa hii sasa imekauka. Leo ni usiku mzuri, hata kama unataka nimalize nitamaliza tu, lakini bora umesikia hii ujumbe. Amen.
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 Haya, malizia.
Tasoma kitabu cha Yeremia 48 kuanzia mstari wa 10. Na alaniwe mtu afanyaye kazi ya Bwana kwa ulegevu.
Aya. Salimia mwenzako hapo karibu na wewe. Afanyaye Bwana kulege.
Kwa ulegevu.
Ah, mimi si nimesema hii kwa Biblia.
Hey. Amen.
Soma hapo tena, ni kama hujasikia.
Yeremia 48 kuanzia mstari wa 10.
Soma pole pole. Haya, anza.
Na alaniwe mtu afanyaye kazi ya Bwana kwa ulegevu.
Ndio hiyo. Mwingine alipewa kazi ya jumuiya. Hata sasa hadi kama tu nini nini, na hiyo amesahau pale Mungu alimtoa akapewa kazi ya jumuiya. Nyinyi ng'ang'eni ndio mnajua kuombea watu na kutembea. Haya, tembeeni. Yeye anakaa hapo, kaa tu. Kusudi ya Mungu. Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Mimi nakuombea leo urejesho na baraka na kibali ndani yako.
Amen.